Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nimekuja tena Dr. Kompili kukuonyesha dawa hii hapa hii. Nataka kuona wachawi. Huu mti umeona? Ehe, huu mti sisi tunaita jina lake la utani tunaita nishikie nkanye, maana yake kushika hivi mwenzio kule anavuta na kwamba nishikia moja, ukishika huku mwenyewe anavuta kule, hizi miba hizi zinakuchoma kwenye mikono hizi zinakunasia. Ndio jina la utani hilo. Huu mti bwana, ukitaka kuona wachawi, mti chimba mzizi wake, kisha ukishachimba mzizi wake pata unga wake ya mzizi, yani upae vizuri, anika, twanga vizuri, ponda vizuri, pata unga wake. Ukishapata unga wake saa 6 usiku, paka kwa manuizi kutoka chini kwenda juu, kutoka juu kwenda chini mara moja. Unasema nafumbua macho yangu niwaone wachawi, niwaone wanga, unapaka kwenda chini. Na alafu unapaka kutoka chini kwenda juu tena, unasema nafumbua macho yangu niwaone wachawi, wanga na watu wabaya. Unapaka mara tatu kutoka chini kwenda juu. Baada hapo utafanikiwa kuona wachawi live wakija unawaona. Lakini ala ala usioje ukaona ukaanza kushtuka. Kama hauna kinga usifanye hii. Kama mwili wako ni mteke usifanye hii, kwa sababu mwanga ukimuona hata akiondoka lakini hawezi kukuacha salama, sababu viumbe wabishi duniani wanga nao ni wabishi. Yaani wanga wachawi ni wabishi, hawakubaliki kushindwa. Sasa ukijiona kama mwili wako mteke usifanye hii, lakini kama ukijiona upo vizuri fanya hii. Utafanikiwa kuona wachawi, utafanikiwa kuona wanga. Usiku anapokuja kuanga kukuchawia utawaona live. Lakini chonde chonde ukiwaona pia, hata kama hauna kinga usishtuke, waache kama walivyo. Kama hujiwezi, nguvu huu unaweza kutosha, usishtuke, wewe angalie tu, uje huyu fulani, huyu fulani, fulani, basi waache waende zao. Ushanifahamu? Fanya hivyo utakuja kuniambia utakuona wachawi.